Kitu ambaye hajasoma. Kwa hivyo ukisaini kitu ambayo hujasoma ni makosa. Kwa maana inatakana usaini kitu ambayo umesoma na unaelewa na inasema nini, na hiyo ndio mzuri. Lakini ukiona saa hii mpaka saa hii hakuna kitabu ama hakuna kitu chochote ambaye sisi tumeelewa katika BBI. Kwa maana ichafikia huku chini tuone hiyo katiba ama tuone hiyo inasemaje, na wakileta kama wakati imeisha, inataka tuwe ni wataalamu ambaye na sisi hatuna, na watatupeleka tu mbio mbio, na ndio tunasema hata mimi nafikiria sasa saa hii ya kwamba hata wakati huu ambaye ni wakati wa kulima, wewe unaweza waja wakati wa kulima uende ukanunue nguo, ndio hiyo haiwezekani. Hata mama kwa nyumba mtakombana mpaka uangalie maneno ya kulima, uangalie mbolea, uangalie mbegu, uangalie ng'ombe kama ziko za kulima, ulipe walime shamba. Huwezi kwenda kununua nguo. Hiyo namaanisha ya kwamba ona, serikali imewacha watu wanakufa, kwa maana ukiona mahospitali zetu zimefunga na hawa madaktari wanataka pesa na serikali naye inataka pesa iweke kwa BBI, na ambaye BBI hakuna kitu isaidia sahi mwananchi. Wangechukua hizi pesa wanataka kuweka kwa BBI, walipe madaktari, walipe manases ili warudi wautumie wananchi, na hii itakuwa sawasawa, itakuwa poa sana. Lakini maneno ya kusema BBI haiko urgent kama vile watu wanakufa saa hii, kwa maana sisi watu wa chini hatuna pesa ambayo unaweza kuendea kwa private hospital. Asua kama mimi hata mchungaji nikikonjeka saa hii sina pesa ambayo naweza endea kwa private hospital. Mimi huenda kwa ile center kama Shiseso, naenda kwa hospitali kama Mkuu, naenda General Kakamega, na hizo zote zimefungwa na serikali itaki kuangalia huko, imepika mkongo, lakini inaongelea wakitembea tembea katika nchi yote nzima wakiongelea maneno ya BBI. Siwaangalie madaktari, siwaangalie mahospitali isirudi ili wananchi wasikufe. Eh? Hiyo ndio ningesema tu kwa saa hizi, serikali tafadhali, wache tuache BBI kuja baadaye, ama tunaona 2022 tuko na kura, na hii BBI tena ni kura ambayo itakarimu serikali pesa tena, tufika 22 tena tuwe na election itukarimu pesa. Hii pesa yote itatoka wapi? Itabidi sisi wananchi wa chini ndio tutakuwa tunalipia. Wawache tuende kwa election 2022, waangalie maneno ya madaktari, waangalie maneno ya walimu, waangalie maneno ya watu wengine kama polisi na nini, hizo forces waangalie hawa ili watulinde, ndio tuwe sawasawa. Kwa hivyo tafadhali serikali muangalie hiyo mambo, badala ya kutembea katika Kenya mkiongea maneno ya BBI na watu wakikufa, na mnaangalia tu, mnaongelea BBI na watu wanaendelea kufa, amuchali kama ni kama serikali ambayo iko haichali mwananchi.
Wewe ni kijana Josiah Natala wa Shiduha. Upande wa vijana, labda kwa upande wa BBI, una ombi gani?
Ombi langu upande wa vijana wengi ambao wako hawana mahali, hata wengi wanaomba tu watu mapikipiki wafanye bodaboda ndiposa wapate mkate wa kila siku. Na kama serikali inge hii pesa yenye imetoa inashughulikia mambo ya BBI, kama wangelichukua hizo pesa waanzishe makundi makundi fulani na wapee hao vijana wafanyiemo biashara ya kupata mkate wao wa kila siku, kwangu ingelikuwa afadhali. Nikiongezea vile wenzangu wamesema, hao pia vijana wengi wenye wanafanya bodaboda hawa wangelikuwa na mahali hizo pesa wawaletee, waelimishwe kuendesha hizo mapikipiki, wawe na malicenses. Kama saa hizi wengi wanapata maajali, hawana hospitali ya kupelekwa, sababu madaktari walikoma. Ukipeleka mtu kwa private hospital ni gharama.
Kwao kwanza hawana hata shamba yenye wanaweza uza washughulikie huyo mgonjwa. Kwa hivyo tunaomba tu serikali ifikirie maneno ya madaktari, daktari warudi kazi, hata wakitaka kuendelea na mambo ya BBI, wao wameshughulikia madaktari. Najua ya kwamba wakati madaktari watamaliza mgomo yao, pia walimu nao wamejiandaa nao na mgomo yao pia. Na ujua huenda inaweza kuwa hata huu mwezi wa tatu, sababu tunakaribia kufanya mtihani wa kidato cha nne na darasa la nane. Wanaweza kuwa wametarget pale ili hao wakimaliza nao wanaanza. Kwa hivyo serikali inatakana iangalie hayo mambo kwanza, ndiposa iendelee na hayo mambo ya BBI.
Asante. Dakika 11 zimesalia kutimu saa 12 saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka msikilizaji, ni kwamba unatupata kwenye tovuti yetu ya www.